Takriban idadi ya Watanzania imefikia milioni 51,728,028, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 8 tangu mwaka 2013, ambapo idadi ilikuwa ni milioni 48,739,725. Kulingana na tathmini za kimataifa za mashirika ya kutetea haki za wanawake na watoto, idadi ya wanawake imeendelea kuwa juu ikilinganishwa na idadi ya wanaume. Hii imechangiwa na matokeo chanya ya kupungua kwa vifo vya wanawake na watoto. Jamii ya Kitanzania pia imeonekana kuelimika na masuala ya kumwezesha mwanamke katika nyanja tofauti, pamoja na kuwa changamoto zinazomkabili mwanamke huyu wa Kitanzania bado ni nyingi kulingana na uhalisia wa maisha ya Kitanzania. Lakini je, wanawake ambao wako kwenye nafasi ya kuwasaidia wanawake wengine, na maanisha hasa viongozi wenye dhamana, wanawasaidia jamii kulingana na matarajio yao?
Akina mama tujiamini. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sisi tunapungukiwa. Hatujiamini kabisa, na hasa mbele ya wanaume. Tunaona kama sisi ni chini, tunapungukiwa. Hatupungukiwi kitu chochote.
Ni katika Kidani kwa mara nyingine tena, na leo tumekuja moja kwa moja kumtembelea Mama Anna Mgwhira ambaye ni mwanamke aliyesimama kugombea kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015. Unataka kujua alifikaje fikaje hapo alipofika na ni mangapi ameyapitia, historia ya familia yake kwa ufupi. Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa kuyajua yote hayo. Jina langu ni Sauda Hussein.
Mama Anna Mgwhira alizaliwa Januari 23 mwaka 1959 mkoani Singida. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Nyerere Road kati ya mwaka 1968 na 1974. Aidha, alipata elimu ya sekondari katika shule za sekondari za ufundi ya Ihanja baina ya mwaka 1975 hadi 1978 na shule ya seminari ya Lutheran baina ya mwaka 1979 hadi 1981. Huo ulikuwa ndio mwanzo wa safari yake ndefu ya kutafuta elimu. Mwaka 1982 aliingia katika ndoa na kubarikiwa watoto watatu wa kiume. Hata hivyo, majukumu ya kifamilia hayakubadili safari yake ya kuendelea na elimu. Utajiuliza ni kwa namna gani aliweza kumudu majukumu haya kwa wakati mmoja.
Ni ngumu, lakini unaposimulia sasa unaona nilipita tu. Ni ngumu kwa maana ya kwamba shule ina madai mengi. Kuwa mama na watoto wadogo, ujauzito kwanza. Mimba tu peke yake inatosha yani kukumaliza nguvu nyingi sana. Lakini unakuwa mjamzito, ujauzito wa kwanza mimi nilifurahia tu, sikuona tofauti. Ujauzito wa pili kidogo ulikuja na matatizo, nikawa naumwa sana na nini. Na bado nilikuwa shuleni kwa sababu mimi nilimaliza degree ya kwanza nikaingia degree ya pili bila kusimama, bila kufanya kazi. Kwa pia ile maisha kwamba umeanza kuwa na watoto alafu bado huna mshahara, unakula ile pesa kidogo ya wanafunzi. Sio kitu kizuri sana, lakini kwa sababu yeye alikuwa tayari anafanya kazi, mume alikuwa anafanya kazi, tulikuwa na kipato. Lakini hilo sio tatizo kubwa. Tatizo kubwa linakuja kwenye usimamizi wa familia, usimamizi nyumbani, alafu na shughuli zako za shule ziende vizuri. Kweli unahitaji kuwa na mipangilio ya ajabu sana, yani utaratibu, kutokuwa na muda kabisa wa kupoteza. Kila wakati una jambo umepanga. Na mimi kukikucha tu natengeneza dari yangu, ratiba yangu ya kazi. Shughuli zangu leo ni 1 2 3. Lakini hapo hujauguliwa, hujalazwa, hujapata mgeni ghafla na vitu vya namna hii. Kwa hiyo nilimudu, siwezi kusema kwa kweli kwamba ni kwa juhudi zangu mwenyewe, kwa sababu maisha yetu sio sisi tu. Kuna watu wengine wanakusaidia hata bila kujua. Kwa hiyo nilikuwa na msichana wa kazi ananisaidia, lakini msichana wa kazi anafanya kulingana na wewe unavyomuelekeza. Na wakati ule unakuwa huna akili sana nzuri sana ya mpangilio wa mambo. Kwa hiyo nilikuwa najua sana sana nina mtoto, najali mtoto wangu, familia yangu, kuna chakula cha kimeliwa, kimepikwa kila saa, na ninaweza kupata muda wa kutosha mtoto akilala, hasa usiku. Unaamka mapema, unaandaa vitu vyako, Unafanya kazi za shule, unasoma pia.
Baba alipata muda wa kutosha ama elimu na mtoto vilimlia baba muda wake?
Kwa sehemu lazima itakula muda, lakini sehemu fulani ya maisha na yeye pia akawa anasoma. Yeye alikuwa amenitangulia, kwa hiyo alikuwa anafanya degree za juu. Kwa hiyo wakati anafanya utafiti kwa mfano, mimi ndio naolewa, utafiti wa degree yake ya pili. Kwa hiyo akiwa kwenye utafiti na yeye hana muda. Kwa hiyo tunakuja kukutana hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni familia ya wasomi, kila mtu yuko busy.
Kila mtu busy. Na watoto nadhani imewaambukiza watoto pia wamechukua hivyo. Hamna mtoto ambaye hapendi shule, hata akiwa mtukutu kwenye mambo mengine, lakini shule pale pale.
Katika familia yenye ushirikiano kama siafu, watoto 9 wa tumbo moja na wengine kadhaa wa ndugu waliolelewa katika familia moja na Bi Anna Mghwira anakiri kuwa ndio msingi uliomjenga katika kuweza kumudu majukumu mengi kwa wakati mmoja.
Mimi nikizaliwa nimekuta baba yangu mkubwa alikuwa mgonjwa, akafariki nadhani nikiwa mwaka mmoja. Tayari alikuwa na watoto watatu na mtoto mwingine akazaliwa karibu na mimi. Kwa hiyo kulikuwa na watoto watatu wakubwa, kulikuwa na kaka zangu wawili. Baba akawachukua wote pamoja na mama yao, pamoja na mama yangu wakawa watu 7, baba wa 8, mimi wa 9 nikiwa nazaliwa. Babu akawa amefariki na mke mdogo wa babu ambaye ndio alikuwa amebakia, alikuwa na mabinti wawili, nao walikuwepo. Kwa tukawa watu 11. Kulikuwa na vijana watatu wa Kichaga walikuwa wanasoma Singida, walikuwa wanaishi kwetu kama tu sehemu wamepata pa kukaa. Wenzetu walishaanza kupenda elimu mapema. Kwa nadhani walishindwa shindwa huko kwao, wakaja Singida wakapata shule, lakini hawakupata mahali pa kukaa. Babangu akawapa makazi vijana watatu. Kwa tulikuwa watu kama 15 hivi ukichanganya na mtu alikuwa anatusaidia kuangalia mifugo na vitu vya namna hiyo. Japo tulikuwa watu wengi, mama yetu alikuwa anaweza sana kusawazisha, yani kutuweka sote kujiona kwamba sisi ni sehemu ya familia na hakuna wa muhimu sana au huyu sijui vipi.
Kwamba huyu wa fulani au
Kila mtu alikuwa na nafasi yake. Ukiwa na utaratibu mzuri, familia kubwa ni faida sana. Maana kukikucha kila mtu na kazi yake, yani tulikuwa kama mchwa hivi. Yaani kila mtu amepangiwa na umepangiwa, sio kwamba unajipangia au unachagua.
unajiamulia
Tulikuwa tunapangiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na majukumu yangu, kaka zangu wana majukumu yao, dada zetu wale wakubwa wana majukumu yao. Kwa hiyo kila mtu kukikucha ni kama umefungulia kiwanda. Kila mtu anaenda kwenye sehemu yake.
kwenye sehemu yake.
Alafu mnarudi saa ile ya kukutana pamoja jioni, utaratibu kwa mfano. Wazazi walikuwa watu wanapenda dini. Kwa hiyo lazima chakula kiwe kimeliwa kati ya saa 1 na saa 1:30. Alafu vyombo vioshwe kati ya saa 1:30 mpaka saa 2.
Vyombo vya usiku ndio vinaoshwa usiku huo huo.
Vyombo vya usiku, vya chakula cha usiku vinaoshwa usiku huo huo, vinawekwa, vinalala salama. Nyie mnaenda shule. Ukirudi tu shule unaloweka shati lako jeupe na mashati yote meupe yanawekwa pamoja, yanaoshwa, sketi na vikaptula zinawekwa pamoja, zinaoshwa na mtu wa kunyoosha yupo, kaka yetu mkubwa. Alikuwa na hiyo kazi. Kwa hiyo mkirudi tu, kila mtu akirudi tu anaingia anabadilisha nguo, anaosha.
Kwa hiyo ni maisha ambayo yalikuwa hayana house girl wala house boy. Kila mtu alikuwa anatumia.
Tulianza kuja kuwa nao baadaye kwa sababu baadaye baba alifungua biashara ya chakula. Alikuwa na kitu kama hoteli ndogo. Tusingeweza wenyewe. Sisi tunakwenda shule, mama anabaki peke yake nini. Kwa hiyo na walikuwa wanaendesha biashara yao kwa utaratibu mzuri sana. Mama alikuwa anauza vitu vyake vingi kwenye hoteli ya baba. Kwa hiyo maziwa, mayai, nyama ya kuku, nini nini.
Ya, nimesema mama alikuwa mfugaji.
Kwa hiyo anafuga, baba ananunua. Kwa hiyo ilikuwa soko rahisi.
Alikuwa ananunua kweli au alikuwa anambia mke wangu nikope? Maana yake unapokuwa kwenye biashara fulani hivi alafu kiuhalisia kimaisha ya siku hizi kwamba anakwambia tu mama nikope nitakurudishia, lakini kurudisha inakuwa sio kile kiuhalisia.
Na mwenzako Siwezi kujua kila kitu, lakini sijai kusikia wakizozana mambo ya pesa.
Wakizozana.
Hata mama alipofariki nakumbuka kati ya mambo aliongea alisema kweli mama huyu alikuwa meneja wa nyumbani. Kazi yangu kweli ilikuwa kutafuta na kuleta, lakini nikishaleta sihangaiki tena kwamba kitatumika namna gani. Kwa hiyo mama alikuwa na uhuru sana nyumbani kwake, baba alikuwa na uhuru sana kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo tukiwa wadogo kweli mimi sikuona watu wasaidizi wa nyumbani, lakini baadaye kwa sababu ya biashara walihitaji watu wawili watatu. Kwa hiyo tulikuwa na vijana wa kiume ambao walisaidia biashara kubeba mizigo mizito ilipoingia wakati sisi hatupo, lakini tukishuka sisi shughuli zote zinaenda.
Jeshi linaenda.
Na baba anasema kwenye biashara yake hasa mdogo wangu mmoja huyo wa kike alikuwa anajua sana kusimamia hoteli. Hata yeye amejaribu kufanya fanya biashara za hoteli, lakini kwa sababu ya kuchanganya na masomo na nini nadhani hakufanikiwa, hakuendelea sana, lakini ni kitu anakiweza sana. Baba anasema kila wakati tulipokuwa likizo, wakati tumeingia sekondari sasa, tukiwa likizo, anasema yani anapata faida maradufu, na tukiondoka anajua sasa ni Sababu wafanyakazi wanakula, wanaiba, wanafanya hivi. Lakini tukija wenyewe hata mapato ya mwezi mmoja tu yanaweza kutosha kulipa ada watu watano.
Huenda makuzi yake na elimu ndio vilivyomsukuma kufanya kazi za kijamii zaidi, lakini ni kwa namna gani aliweza kuwasaidia wanawake wenye mahitaji?
Kazi yangu ya kwanza kabisa nilipomaliza masomo, nilifanya kazi na idara ya wanawake ya KKKT. Na kule kwa kweli mimi nilitambua hilo haraka sana. Yaani ukiwaita akina mama kwenye kikao, wanakutegemea wewe kwa kila kitu. Kuwapa mawazo, kuwapa mipango na hivi. Kulikuwa na mambo mengi na ni moja ya huduma ambazo nafikiri yani ni kama ninajutia kuzikosa, kuacha kuendelea kuzifanya. Lakini sasa ninaona kwa nafasi hii ya kisiasa ni kama ile nafasi inarudi tena, kila wakati napata nafasi ya kumzungumzia mwanamke na mtoto na mahitaji yao. Niliona tofauti kubwa sana jinsi ambavyo unaweza kufikiri kwamba kina mama hawana elimu, hawajaenda shule, hawajui kusoma na kuandika, kwa unafikiri labda hawajui mahitaji kama ya kwetu. Wanafahamu kila kitu na wangependa wawe na nyumba nzuri, wavae vizuri, wafanane vizuri, wapendeze na hivi. Lakini basi wamepungukiwa na wanategemea mume. Ni wachache aseme nitatafuta nje ya kile ambacho mimi napata. Atafute apate, alafu akilete kwenye familia. Siku hizi watu wameanza kuamka, kuna vikoba, sijui kuna vinini, wanapeana pesa kwa zamu na hivi. Kina mama wamechangamka, wanapika vitumbua, pika mandazi na nini, na ndio anasomesha watoto. Kwa hiyo unaona kwamba moyo wa mama kweli ni moyo wa jamii, ni moyo wa familia, lakini lazima moyo uwe mkubwa ya kutosha. Kwa hiyo hatujampa mama yale mamlaka makubwa ya kutosha kusimamia mambo haya kama ambavyo moyo unausaidia mwili mzima kufanya kazi. Hicho kitu nadhani hatujakitambua bado. Kwa hiyo mimi ninamthamini sana mwanamke. Ninaona mchango mkubwa sana wa mwanamke kwenye maisha ya familia zetu na hasa maisha ya baba zetu hawa ambao baadaye tena wanakuwa wanakutuambia sisi nyewe kina mama hamwezi, kaeni huko chini, rudi nyuma, hata msikitini mnatengwa, hata makanisani kuna kama nani sehemu ya wanawake, sehemu ya wanaume kukaa. Ni mambo madogo madogo lakini yanaeleza kwamba tuko tofauti. Kitu ambacho hizo sio tofauti za msingi. Yaani kwa mfano tungependa kuona familia inapoenda kusali inakaa pamoja. Maana wakirudi nyumbani si wako pamoja, lakini nje tunakuwa kama tunaogopana, tunaona aibu kuonyesha kama huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, na vitu vya namna hii. Labda sio utamaduni, sina hakika, lakini nafikiri ukiongea na kina mama vizuri hata wa vijijini, anaambia bwana, mimi nampenda mume wangu, ningependa nitembee naye, nionekane naye, lakini kama yeye hapendi siwezi. Na kwa nini unauliza hapendi? Anasema kwa mfano kama ana mwanamke mwingine nje kule, hatataka kuonekana kwamba anaambatana sana na mimi, kwa sababu yule hawezi kuambatana naye kwa sababu hafahamiki naye. Vitu vya namna hii. Kwa hivyo vinatuletea unyonge na nafikiri kwamba ni wakati sasa tumeendelea, tumefika kiwango fulani cha maendeleo ambacho tunahitaji kuonyesha uthamani wetu. Wanaume waonyeshe uthamani wao, wanawake waonyeshe thamani yao. Tufanye kazi pamoja, tuinue taifa letu kwa sababu mahitaji ni mengi. Jamii nadhani haijatambua thamani ambayo mwanamke anaweza kuileta kwenye jamii. Mama mjamzito akitunzwa vizuri, akapata virutubisho vya chakula, akapata upendo kutoka kwa baba, akapata upendo kutoka kwa wakwe, kwa mume, kwa majirani. Nimeona, nimetembea jamii zingine za Kiafrika, kwa mfano wa Ethiopia. Ni nchi maskini maskini hivi kama sisi, lakini ikifika mama amekuwa mjamzito, kila mtu anampenda. Yaani hata kama ni adui yako ampendani, wana huo utamaduni wenyewe. Kisha kuwa mjamzito tu, umebeba kiumbe kingine ambacho hatukijui huko ndani, hatujui tutazaa kitu gani. Kila mtu anaondoa tofauti zake mpaka utakapojifungua. Hata kama umekosana na mwenzako jirani, walinisimulia akina mama wa Ethiopia.
Kwa huku inakuwaje? Kwa mama wa Tanzania ukibeba?
Huku nadhani hatuna hiyo, wewe ni wewe tu, unapendwa, unachukiwa, haijali una mimba, huna mimba. Unaona hata wazungu na tabia zao tunafikiri kwamba labda hawajali sana watu, lakini ukienda huko mjamzito, huwezi kuingia kwenye basi au kwenye treni limejaa alafu watu wakae. Kila mtu atasimama, alafu utachagua utakaa na wenyewe wataendelea. Ni hivyo ukiwa mjamzito, ni hivyo ukiwa na mtoto, una mtoto mchanga. Uwe umembeba, uwe umemshika, uwe umembeba kwenye troli ya mtoto ile kama baiskeli ya kubebea mtoto. Watu wanaheshimu sana uzazi. Nadhani sisi hatujatilia umuhimu, mkazo huo utamaduni wa kumjali mama. Hivi ni vitu ambavyo mimi vimekuwa vikinisumbua karibu maisha yangu yote ya kazi. Na ndio maana nilisoma theolojia, sikujali sana kwenda kuwa mchungaji, kuvaa kola, japo nilipambana sana, tulikuwa hatukubaliwi wanawake kubarikiwa kuwa wachungaji. Niliandika, nilihudhuria mikutano, nilifanya vurugu sana.
Akina mama wakaanza wakapewa kibali cha kwanza kuongoza, na sasa tunao wanawake wengi. Kwa mfano hiyo ni moja ya kitu ambacho ninajua nimeweka mchango wa moja kwa moja. Alafu ajabu kabisa ni kwamba mimi mwenyewe sikutaka sana kubarikiwa, lakini au kupewa hiyo nafasi ya kuvaa kola na hivi. Sio kwamba sipendi au nini, lakini yani sio kitu cha muhimu kuvaa kola. Ni kitu cha muhimu sana kumsaidia mtu kufungua macho na kuona mambo ambayo yamefichwa.
Sasa najaribu kumwangalia huyo mwanamke ambaye umemzungumzia, anakumbwa na changamoto nyingi sana, na kuna miradi mingi, kuna mashirika mengi, wanasiasa mnaongea vingi, lakini bado tunakwama.
Utekelezaji.
Ni wapi tunakwama? Yani nini kinatakiwa kifanyike sasa?
Utaalamu ni kitu cha kwanza. Tunao utaalamu lakini sio wa kutosha. Utaalamu ule wa kimila tumeuacha, ulikuwa na msingi sana, ulikuwa muhimu sana. Mimi nakumbuka kati ya wadogo zangu wawili, nafikiri ilitokea tu mama akapatwa na uchungu mapema. Kwa ilibidi ajifungulie nyumbani, alafu ndio aje apelekwe hospitali. Alikuja bibi ambaye niliambiwa baadaye kwamba ni mkunga wa jadi. Alikuwa na vifaa vyake na vitu vyake tu, na alipofika tu mama anamuuliza mikono yako ni misafi nini nini, unaweza kunisaidia. Unaona? Kwa hiyo ni ujuzi. Kwa mfano mahali ambapo hakuna huduma za afya za kutosha za mama na mtoto, wakunga wale wa jadi waimarishwe, wapewe mafunzo. Wale wanajua, ni kuwapa tu mafunzo ya kisasa kwamba kwa mfano usimshike mama na mtoto kama hujaosha mikono yako, kama una kucha ambazo zina uchafu uchafu ndani au zina sijui vitu ambavyo vinaweza kumletea madhara. Wao wanajua mtoto ambaye anaweza kutolewa bila operation, bila kupasuliwa. Wanajua pia mtoto anaweza kuzaa kwa kawaida. Mara nyingi sana mkunga wa jadi hawezi kumfanya kusema anashindwa. Yaani wenyewe huwa hawashindwi. Mtoto ambaye ukimpeleka hospitali ya kawaida mama atafanyiwa upasuaji. Ukimpeleka kwa mkunga wa jadi atamnani tu, atamsaidia tu. Kwa mfano kama mtoto amekaa upande, hajakaa vizuri, ataingiza mkono wake, atamgeuza, atamzalisha. Kwa sasa hivi kwa kweli kuna mashaka, ndio maana kuna rushwa. Unaambiwa, alafu unaambiwa nenda na kila kitu, mpaka wembe. Nenda na wembe, nenda na pamba, nenda na sijui nini, damu kama unahitaji damu, watu wa kutoa damu wawepo karibu. Ni tumebadilika kidogo. Ni kweli kwamba rushwa imeingia sana kwenye jamii yetu, na hii ni kitendo kinachoonyesha kwamba sisi ni watu ama tumekata tamaa ama tumekuwa wachoyo kupita kiasi, na utendaji wa umma kusema kweli umeshuka.
Unamwangaliaje mwanamke wa Tanzania na wanawake katika hizo nchi ambazo umezitaja ama ambazo umezunguka na kufanya kazi na hao wanawake?
Mwanamke bado tunahitaji kumuinua mwanamke, tunahitaji kumuelewa mwanamke, tunahitaji kuelewa majukumu yake. Na tunapozungumzia usawa kati ya wanaume na wanawake, tunazungumzia usawa wa mahitaji yangu kama mwanamke. Hatufanani kimahitaji. Kwa tukimtendea mwanamke kulingana na mahitaji yake, tukamtendea mwanaume kulingana na mahitaji yake, tumefanya ule usawa wa kijinsia na tumewafanya hawa watu kuwa mtu kamili. Hata wakioana wanaishi kama mume na mke, wanaishi kama watu waliokamilika na sio watu ambao wataoneana, wataumizana na vitu vya namna hii. Kwa mama bado siasa zetu pia zinatakiwa kumuinua mwanamke. Angalia kilichotokea bungeni jana au juzi, eh? Wale wanawake sio wametukanwa, wameitwa sijui nini, kama vile ni wanapelekwa wameenda bungeni kwa sababu sijui ni wake za watu au nini. Mama mmoja akaniambia kama wameitwa baby si ndio kawaida, sisi akina mama tunaitwa tu baby, kwa nini wakasirike? Lakini ilikuwa ni maana ya zaidi ya baby.
Leo hatumkumbuki Bibi Titi na kina mama wengine waliojitoa kwa ajili ya taifa letu.
Kidani kikarudi katika mbio zake za siasa sasa. Shauku kubwa ni kujua kama mwanamke nani alikuwa nyuma yake kufikia pale alipo hivi sasa.
Sikuwa na mapenzi vile na siasa kwa sababu ya hii kuambiwa kwamba ni mchezo mchafu na kuamini kwamba ni mchezo mchafu. Kumbe unaweza ukafanya tu ukawa ni mchezo mzuri tu na ukawa mchezo mzuri. Kama mimi nimefanya siasa, sijaona kwanza, sijadhalilishwa na mtu yeyote na jamii. Nimepita kila mahali, vijijini, mjini, watu wanapenda, yani wanakuheshimu. Mama tunakupenda. Hata sasa hivi nikipita barabarani, wasichana, mama tupige picha, unapiga picha, unapita zako. Usiku kuna siku moja nimepita giza mahali, mama kapita tu, mama shikamoo, nakujua wewe si mheshimiwa, shikamoo, napita, nakupenda. Alafu anaendelea tu, wala asimami, hana shughuli na wewe, lakini anakutambua. Na wanaume wakipita ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sijaona hilo tatizo. Mimi nadhani watu tunahitaji tu kubadilisha tabia zetu na tunahitaji kubadilisha mienendo. Ukitaka kufanya kitu kifanye kwa moyo wote. Ukifanya kitu kwa moyo wote hakuna mtu atakununua. Unanunuaje? Unanunuliwaje? Kwa hiyo wanawake wanaogopa, wanahofia uwezo wao, wanajidhalilisha kwa wanaume. Inatokea, ipo. Alafu wanaume wako kwa ajili hiyo, wanaume ni wawindaji.
Wewe ukijileta unakuwa unawindwa, eh? Mwanamke anawindwa, mwanamume anawinda, sawa, katika mahusiano ya kijamii. Kwa kumruhusu mwanamume atakuwinda tu na atakupata, na kisha kuchezea, wana tabia hiyo, akisha kutumia hakutaki tena. Kwa hiyo wanawake wengi wanafanya hivyo pia, kufikiri kwamba watapata nafasi. Wengine wanapata, wengine hawapati. Kwa hiyo mimi siwezi kuilisemea hilo jambo sana, kwa sababu pia linafanyika sirini kwa makubaliano ya wao, na linatokea kila mahali.
Lakini ni kweli kwamba wanawake wengi wanatumiwa katika masuala ya kupata kazi na kupanda vyeo pale wanapokuwa wamezungukwa na mfumo dume.
Tunataka kuunda mfumo wa haki. Siwezi kujenga mfumo wa haki kama mimi natokana na mfumo usio wa haki. Kwa hiyo wanawake tusikubali kujiuza namna ile. Wanaume tusiwinde wanawake viongozi. Winda huko kwingineko. Wanawake wako wengi, wako viongozi, wako wasio viongozi. Ukimwinda mwanamke kiongozi, unamdhoofisha. Unamfanya awe anakutazama wewe wakati anatakiwa kufanya maamuzi ya nchi, maamuzi ya jamii kubwa ya watu wengi. Alafu inabidi akutazame wewe kwanza apate ridhaa yako ndio aendelee, kwa sababu wewe ndio ulimuingiza kule. Kwa sababu ama alilipa, na wanalipa pesa nyingi, usifikiri ni ngono tu. Wanalipa pesa, wanalipa ngono wengine, wengine wanalipa vyote. Pesa na ngono, na bado hupati. Kwa hiyo naomba kina mama, hasa wanawake viongozi wanaojitokeza, tuachane na hii tabia. Inawezekana kabisa kuwa kiongozi bila kuhonga, bila kutumiwa. Ukasimama, ukasimamia misingi, ukasimamia utaratibu, na watu wakakuheshimu kwa sababu wanajua uingiliki.
Kujiamini kwa Mama Anna Mgwhira kunanikumbusha rais mwanamke wa kwanza wa Taiwan ambaye aliapishwa kuwa rais mwezi wa 5 tarehe 20 mwaka 2016, Tsai Ing-wen. Ana umri wa miaka 59 akiwa amepishana miaka miwili tu kiumri na Mama Anna Mgwhira. Hana mume wala hana mtoto, lakini anapenda paka wake wawili na anaamini kuwa walimsaidia kushinda kwa ushawishi miongoni mwa vijana. Akiwa ni mtoto mmoja kati ya watoto 11 wa baba mmoja na wa mama wanne tofauti. Baba yake aliyekuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa katika kurekebisha magari na uwekezaji katika ardhi, aliwapeleka katika shule za serikali akiamini kuwa wangejifunza mambo mengi zaidi licha ya uwezo wa fedha aliyokuwa nao. Tsai alitumia miaka 30 ya awali ya maisha yake katika kutafuta elimu, pamoja na kuwa alipendelea kusoma masomo ya historia na mambo ya kale, lakini baba yake alimlazimisha kusoma sheria ili amsaidie katika masuala yake ya biashara. Anaamini kwamba kushinda kwake ni mapenzi mema ya watu juu yake na nchi yake. Tsai anasema kuwa asingeweza kujisamehe katika maisha yake kama angechagua kufanya kile ambacho anajua anaweza kukifanya vizuri. Lakini kwa Tanzania, ni lini mwanamke wa hali ya chini, hasa aliyopo kijijini, atafikia ndoto zake za kuwa na maisha mazuri?
Huu ni unyanyasaji wa kisaikolojia tunauita. Yaani mtu anacheza na akili yako, alafu unachezewa unachezewa mpaka unachoka. Nadhani iko pande zote mbili. Wanaume wanawachezea wanawake na wanawake wako wanawachezea wanaume na wanafanikiwa kuwachezea. Na anamchezea mpaka anamchanganya akili. Mpaka naye anajua kabisa kwamba hapa hapa nimechezewa, yani mchezo. Alafu anaweza hata kuambia wenzake, si nafanya kazi na wanaume. Wanaume kuja kuambia aisee, hapa yani la nimepigwa bao la mkono kabisa. Kwa hiyo hiyo ni tekniki wanatumia watu tofauti, wanawake kwa wanaume. Wakati mwingine kina baba wanawanyanyasa kina mama wanapoona kwamba mama anamtegemea kwa kila kitu. Mavazi ni yeye, chakula ni yeye, malazi ni yeye, shule watoto ni yeye, wakiugua ni yeye, kila kitu ni yeye. Anafika mahali tu kibinadamu anamchoka, yeye anachoka. Anaanza kutafuta mtu mwingine ambaye anamtegemea kidogo, ndio maana wanapenda nyumba ndogo. Lakini hata kule nyumba ndogo wanatunzwa na wale wanawake, na wenyewe pia wakati mwingine wanatunza zaidi kule, kwa sababu kule hawadaiwi sana. Mara nyingi anachukua mtu ambaye hana familia kubwa kama ya kwake. Kwa mfano wababa wengi nje anasema nyumbani ukirudi bwana chumvi hamna, sijui hiki hamna, sijui nini. Lakini kule kwa bi mdogo hamna hayo mahitaji. Kwa sababu bi mdogo yuko peke yake pia. Hata kama anaweza kumshawishi huyu baba akafanya vitu vingine vikubwa, anawajengea mpaka nyumba, ananunua magari na vitu vya nini, wale wenye nafasi. Basi inatokana tu na kuhamisha mapenzi kutoka nyumbani kwenda upande wa pili. Lakini haki ya mwanamke kusema za ukweli ni haki ya kutimiziwa mahitaji yake yote. Na ukiangalia dini ya Kikristo haielezi vizuri sana mahusiano ya mwanamke na mwanamume. Lakini Uislamu uko wazi sana kwamba usioe, usiongeze mwanamke Kama huna uwezo wa kumhudumia.
Kuna siri moja tu kubwa ya kufanikisha ndoto zako. Mama Anna Mgwhira anakuambia hivi.
Popote mwanamke alipo, ninaomba tu wanawake tuonyeshe tofauti. Yaani utendaji wetu uonyeshe tofauti na uguse wanawake na watoto kwanza. Kwa hiyo kama mimi, kwa kweli popote ninapokwenda, ninapopata nafasi, zingine za kupanga, zingine zinazojitokeza tu. Za kupanga ziko za aina mbili, ziko za kichama, ziko za mimi kama mwanajamii. Ninaalikwa sehemu mbalimbali, lakini na mimi ninapanga kwenda sehemu zingine kuona mambo mengine yanayotokea katika jamii yetu. Nimejaribu kuwasaidia kina mama wafanya biashara, nimesaidia kina mama wasomi waliokuwa wamekata tamaa. Kwa hiyo hakuna kitu adui ya mwanamke sijui ni mwanamke mwenyewe. Hakuna adui ya mwanamke kwa mwanamke, lakini kuna ushindani kati ya wanawake. Ushindani ni wa kihistoria, ni wa kimaumbile, kwamba wanawake wanaolewa wawili watatu. Kijana anapenda wasichana wawili watatu. Mnaanza kushindana tangu mko watoto. Mkiwa watoto hivyo hivyo, wasichana wanapewa fursa hizi, wanaume wanapewa fursa hizi. Kwa watu waliotoka kwenye familia ambazo zinatoa fursa tofauti tofauti kwa wanaume na wanawake, lazima utajisikia kwamba wewe hutoshi na unatafuta kutosha. Sasa katika kutafuta kutosha inaonekana kama vile hatupendani, kumbe tunashindana tu, tunashindania nafasi ambayo ni finyu. Wanawake wasahau hiyo kitu, dunia yote ni ya kwetu. Wanaume ndio wanaokimbiaga nyumbani, akina mama wakimbii nyumbani. Unaona? Kwa hiyo kama unabaki nyumbani, unabaki na mji, unabaki na watoto, unabaki na mifugo, unabaki na shamba, unabaki na kila kitu. Kwa nini unahofia? Jiamini.
Ni matumaini yangu basi mtazamaji wa Kidani leo umejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Mama Anna Mgwhira. Kikubwa alichokisisitiza hasa katika mazungumzo yake ni mwanamke kujiamini, kuona kwamba unaweza. Kila chance uliopewa, kila nafasi ulioko, hakikisha unaitendea haki kwamba unaweza. Shukrani za dhati kwa wale wote waliokamilisha kipindi hiki. Usikose kuendelea kujiunga nami katika vipindi vijavyo. Asante na kwaheri kwa sasa.